Mstari wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa sana akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na kile utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Badiliko la kwanza linalotokea mtu akikutana na Mungu kweli, badiliko la kwanza, lazima hofu ya Mungu izaliwe ndani ya huyo mtu. Badiliko la kwanza linaloweza kutokea na ambalo linapaswa litokee kwenye maisha ya mtu aliyeokoka kama amekutana na Mungu kweli, badiliko la kwanza la kutokea kwa maisha ya mtu aliyeokoka ambaye anasema nimekutana na Yesu, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, badiliko la kwanza ni fear of God, ni hofu ya Mungu. Kwa nini? Biblia inasema Yakobo alipotoka kwenye ule usingizi wake akasema mahali hapa panafanyaje? Panatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye akaogopa akasema mahali hapa panatisha kama hofu, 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 hofu ya Mungu ndicho kitu cha kwanza kitakachoonekana kwa mtu ambaye anasema ni Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hofu ya Mungu ndilo badiliko la kwanza ambalo linaonekana kwa mtu anayesema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimekutana Yesu. Cha kwanza ni hofu ya Mungu. Baada ya hofu ya Mungu, badiliko la pili, ukazaliwa moyo wa ibada na maombi ndani ya Yakobo, kwa kuwa amekutana na Mungu anayebadilisha. La kwanza hofu ya Mungu imeingia, cha pili kinaingia moyo wa ibada na maombi ndani ya Yakobo, ukazaliwa moyo wa ibada na maombi. Nini kimezaliwa ndani yako unaposema umeokoka? Kitu gani kimezaliwa ndani yako unaposema ya kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu? Kwa Yakobo yeye, cha kwanza ilikuwa hofu ya Mungu, cha pili ni moyo wa ibada na maombi. Ukoje wewe mpendwa? Hilo badiliko liko ndani yako mpendwa. Kitendo cha kuchukua jiwe na kulisimamisha na kumimina mafuta, ile ilikuwa ni ibada. Alikuwa anamwabudu Mungu, alikuwa anasema hakika wewe ni Mungu. Pale alikuwa anaumimina moyo wake wa ibada, anamimina mafuta kwa maana ya kwamba alikuwa anamwabudu Mungu. Kwa ulizaliwa moyo wa ibada na maombi. Akasema kama ukinipa nguo nivae, ukanipa na chakula nile. Hapa ilikuwa ni maombi, akawa umezaliwa na moyo wa nini? Wa maombi. Huwezi ukakutana na Mungu ukabakia vile vile. Huwezi ukakutana na Bwana Yesu ukabakia vile vile. Ukiona uko vile vile hujakutana na Yesu anayebadilisha. Ukiona uko vile vile hujakutana na Mungu anayebadilisha. Hatua za Yakobo kubadilika, cha kwanza kilikuwa hiki. Hili lilikuwa ni badiliko la kiroho, badiliko la kuzaliwa hofu ya Mungu kwa Yakobo, ibada na maombi, lilikuwa badiliko la nini? La kiroho. Ukiroho wako ukoje wewe unayesema nimekutana na Yesu na Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu? Baada ya badiliko la kiroho tunajifunza kwa habari ya Yakobo vile Mungu anavyobadilisha alivyokutana naye. Baada ya badiliko la kiroho likaja badiliko la mwilini, badiliko la mafanikio. Halikuanza kwanza la mafanikio, lilianza kwanza la kiroho. Halikuanza badiliko La utajiri wa mifugo, utajiri wa matuo mawili, utajiri sijui nilivuka na fimbo moja leo na halikuanza hilo kwanza, lilianza badiliko kwanza la rohoni, hofu ya Mungu, moyo wa ibada, maisha ya maombi, halafu likaja badiliko la pili, ndio badiliko la nini? Badiliko la mafanikio sasa ya mwilini. Ndio maana kanuni lazima uanze kwanza rohoni, badiliko la rohoni kwanza, halafu hayo mengine ya mwilini yanakuja. Ukienda kinyume chapo na kwenda vice versa, na hutaona badiliko hata huko mwilini. Tunakazana, nifanikiwe, hivi na vile, lakini rohoni ukoje? Unakimbizana huku na kule, unatafuta mafanikio ya mwilini kwanza, lakini huyo Mungu anayefanikisha mbona uendi naye? Yakobo alibadilishwa kwanza rohoni, halafu vya mwilini vikaja automatically. Utajiri ukaja baada ya mafanikio kwanza, baada ya badiliko kwanza la rohoni. Mafanikio yakaja baada ya badiliko kwanza la rohoni. Mifugo ikaongezeka, utajiri ukaongezeka. Kwanza kulianza rohoni, hofu ya Mungu, ibada, maombi. Akaweka nadhiri, hiyo ni moyo wa ibada. Akaweka nadhiri, nitakupa fungu la 10, ni ibada, ibada. Amen. Kilifanikisha Mungu, kile utakachonipa mimi nitakupa fungu la 10, ni moyo wa ibada. Moyo wa ibada ulijaa ndani ya Yakobo baada ya kukutana na Mungu wa kweli. Wewe unapata vingapi? Unampa nini Mungu? Tuangalie badiliko la pili. Mwanzo 31 mistari miwili, 11 13. Halafu Mwanzo 32 9 12. Biblia inasema, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Unamwona Mungu alivyoshughulika na utajiri wa Yakobo, eh? Sasa mimi ni Mungu kule uliko niabudu, kule ambako uliingia hofu, kule maisha yako yakabadilika, ukaanza kuniomba, ukaanza kuniabudu, ukasimamisha nguzo, ukatia mafuta. Mimi ni Mungu wa kule ulikokutana, nilikutana na wewe kule. Sasa angalia basi mabeberu hao. Manake nini? Manake ninakupa ulivyo vihitaji, kwa sababu mimi ni Mungu ninayebadilisha. Ulianza kwanza na vya rohoni, ukajaa hofu yangu kwanza, ukaishi maisha ya maombi kwanza. Kwa sasa hata kama ni kondoo ninakupa, hata kama ni mbuzi ninakupa, hata kama ni ng'ombe ndio hao, hata kama ni mashamba ndio hayo, hata kama ni magari ndio hayo, hata kama ni biashara yako ndio hiyo, kwa sababu mimi ni Mungu ambaye nilikutana na wewe na ukapokea badiliko la rohoni kwanza. Sasa nakupa na mang'ombe hayo hapo na mambuzi na makondoo. Tunataka kwanza kutafuta vya mwilini badala ya kumtafuta Mungu anaweza kuleta badiliko. Tunasukumana sana vya mwilini badala ya kuanza na kanuni ya kumtafuta Mungu anayebadilisha. Tunataka mabadiliko ya mwilini kwanza badala ya kutafuta ya rohoni kwanza. Tumtafute Mungu anayebadilisha kwanza. Sasa sura 32 ni ushuhuda wa Yakobo mwenyewe. 32 mstari wa 9 hadi ule wa 12. Yakobo anashuhudia, anasema hivi: Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahim na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Si unakumbuka 31 akasema angalia mabeberu, sasa urudi nyumbani kwako, si ndio? Sasa sema Mungu aliyeniambia rudi. Mstari unaofuata wa 10, mimi, angalia mstari wa 10, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani nina fimbo yangu tu. Maana nilikuwa hohe hahe, sikuwa na chochote. Sana sana kilichokuweko ndani yangu ni hofu ya Mungu, kilichokuweko ndani yangu ni ibada, kilichokuweko ndani yangu ni maombi. Ila tu vya mwilini nilikuwa na fimbo tu ya kunisaidia akija nyoka nimpige, ya kunisaidia kutembea, maana nilikuwa natembea, sikuwa na chochote. Anasema nalivuka na mto huu nikiwa na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Nawe ulisema hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari, Usiohesabika kwa kuwa ni nini? Mwingi. Unaona moyo wa maombi ya Yakobo anaposimamia ahadi za Mungu alizomwambia, anasema uliahidi, sasa unilinde, maana uliahidi uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga. Moyo wa maombi ulitokea badiliko, ukazaliwa moyo wa maombi, na tunaona uthibitisho wake anapoendelea na maombi akisimamia ahadi ambayo Mungu alikuwa amempa hapo nyuma Betheli. Kwa badiliko la pili lilikuwa ni badiliko la mafanikio ya kimwili. Badiliko la kwanza alilopata Yakobo kwa Mungu anayebadilisha lilikuwa badiliko la rohoni, hofu ya Mungu, maombi, ibada. Badiliko la pili ni haya mwilini ambayo wewe nawe unahangaika nayo, lakini la kwanza sijui likoje.